Kwa wale wasiojua kusoma na kuandika wanaruhusiwa kuja na watu wanaowaamini kwa ajili ya kuwasaidia kupiga kura. Aidha, kwa watu wenye ulemavu wa kuona, kila kituo cha kupigia kura kutakuwa na kifaa cha maandishi ya nukta nundu, tactile ballot folder. Hii ni kwa wale wanaofahamu kutumia maandishi hayo, na kwa wasioweza kutumia maandishi hayo wataruhusiwa kwenda kituoni na mtu anayemwamini na kuweza kumsaidia. Kwa wenye ulemavu wa viungo, vitutuli vitakavyotumika kupigia kura vinaruhusu kuwahudumia, kwani kwa upande mbili kuna pande mbili tofauti. Kwa upande mmoja kuna urefu wa kutosha na kukigeuza kinakuwa kifupi kumwezesha mwenye ulemavu wa viungo kupiga kura.
Maandalizi sasa hivi ni nzuri, tunakwenda vizuri. Tumekwisha boresha daftari la kudumu la wapiga kura na tayari daftari hilo limekwisha chapishwa. Sasa hivi tume imekwisha tangaza zabuni zote za vifaa vya uchaguzi na baadhi ya vifaa tayari vimeshaanza kuwasilishwa. Tume tayari imekwisha teua watendaji wa uchaguzi, lakini mbali ya kuwateua tayari pia tume imekwisha wajengea uwezo watendaji wa uchaguzi. Hawa ni wale ambao watakwenda kusimamia mchakato wa upigaji kura katika vituo, na maandalizi pia yanaendelea sasa hivi kwa ajili ya kuwapata au kuwa accredit watazamaji wa uchaguzi ambao watakuja kutazama zoezi zima la upigaji kura. Tayari tunazo asasi 97 za ndani ya nchi ambazo zimepewa vibali vya kutazama uchaguzi wetu, na zoezi la kuwapata watazamaji kutoka nje ya nchi linaendelea.